Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Aha.
Few Mr. Lee dakika hiyo ndo akatokeza pale, akaniambia, "Bwana Abdul, few minutes we go home from now."
Eh. Mm.
Nikamwambia, "Okay Mr. Lee."
Mm.
Mimi nikaa nimekaa pale pale nje pale Manisefu.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nikachukue sigara, nikaenda nikachukua sigara kwenye ile kitake away, nikanunua sigara, nikarudi pale nikawa navuta sigara.
Mm. Mm.
Mara anatoka, "Abdul, yeah, let us go home." Nikaingia ndani, kuingia ndani ofisini mule, nikamvulia ile bullet proof, akaweka mwenyewe, nikampa 9 mm bunduki yake ile akahifadhi.
Mm. Mm. Mm.
Nikatoka, akatoka nje, mimi nikatangulia kwenye gari kule. Yeye akawa anaongea na meneja wake pale. Akaongea na meneja wake, mimi nimekaa kwenye gari kimya. Maskini kwa ameongea sana pale mpaka saa 11:30.
Mm. Mm.
Yaani alisema saa 11 na kitu, basi aliongea na meneja wake mpaka saa 11:30. Naangalia kwenye saa hivi saa 11:30 ndo anarudi yeye, "Abdul, you sit quiet inside the car.
Mm.
Everything is inside." Nikaangalia, nikaangalia. Nikamwambia, "I think everything is inside." Anambia, "Okay Abdul, let's go." Wanapiga start.
Mm.
Yo, mara tukaingia highway tunarudi zetu sasa.
Mm.
Narudi zetu guest kule.
Mm.
Karudi mpaka home Manisefu.
Mm.
Kaingia ndani.
Mm.
Mr. Lee ananiuliza, "Abdul, yesterday I see you buy a lot of this stuff, man.
Mm. Mm.
That's why today I didn't give you the money to eat.
Mm.
And the morning also you say you take 200 rand inside.
Mm.
You keep your money."
Mm.
Nikawa namuitikia, "Yes, Mr. Lee, I keep it."
Mm.
"Okay, it's good, Abdul. You must managing good money, man. Money, if you doesn't manage it, it's good. You can't keep me money." Kaambia, "Yes, thanks Mr. Lee." Kaingia zake ndani, mimi nikaingia ndani kwangu.
Mm.
Na nakiangalia kile kisufuria nilivyotengeneza vikundu chuna chote cheusi.
Mm.
Nikakwangua kwangua. Manake nimesefu unga nuksi.
Mm.
Nikasafisha safisha ile sufuria. Nasema sasa ngoja tena leo sinunui kundu chuna, naona kundu chuna ni rahisi kuungu. Nikaenda nikanunua moyo ile.
Ungo. Mm.
Kilo nzima manisefu ile moyo. Kaja nikaitoa kasafisha, nikatia nini mle. Kasema leo hii sivuti unga mpaka kila kitu mchuzi ume.
Mm.
Au pengine mpaka nikimaliza ugali ndo nitavuta unga. Kweli naomba nikapika vizuri tu.
Mm.
Pika vizuri mboga, ugali ule, au sio bwana? Sasa nikasema ugali wacha ukae hapa kwanza upoe poe, kula chakula cha moto sana hakina baraka. Basi niliweka ugali na mboga hapa. Naomba nikaanza tena kupemesa hiyo.
Mm.
Kaanza kutengeneza sasa unga huo. Yaani hapo ishakuwa inakwenda 11, 12, saa moja kasoro hiyo. Na nimemaliza hivyo vitu kwa lisaa tu. Nikaanza kupemesa pale. Ndio mama sefu sasa.
Mm.
Vuta vuta unga, weka pale, piga bati. Piga bati unaambiwa, vuta, piga bati unaambiwa. Mara niko chika karika.
Mm.
Yaani vile mwenyewe nikijicheki Bab Sefu.
Mm.
Maana naweza nikakaa nikatinga nikatinga manisefu mpaka vitu vyote nikavikula, yani nini vikawa vimedondoka chini.
Chini. Mm.
Na mimi nikawa nimenata hivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Alafu baadaye nakuja kushtuka, sigara iko wapi nilokuwa navuta?
Mm.
Nikicheki sigara iko chini imekwisha.
Mm.
Nawasha tena manisefu sigara nyingine.
Mm. Unavuta.
Navuta ile sigara. Basi nikishaanza kuivuta tu ile sigara ikinikolea naanza tena natinga natinga.
Unatinga.
Mwisho wake naje kusikia sigara ya choma kwenye mkono ile vile inavyoikichoma hapa ndo nashtuka, naikunguta. Kumbe ilikuwa natinga ile sigara ndo imenishtua.
Mm.
Yaani hivyo vitu vyote navifanya, lakini mpango ule wa chakula sasa nishausahau kama mimi nilipika au sio bwana, nije nile, nimesahau Manisefu.
Mm. Shasahau. Mm. Ila.
Tengeneza tena unga mwingine.
Mm.
Ile saa moja kasoro ile nilikwenda Manisefu mpaka saa 7 usiku sijakula ule ugali.
Wewe umetinga tu.
Mimi natinga tu, natinga, nikitoka tena najisikia nini, pisi yako chini, mapisi hapo nadondosha katika ile kutinga, naokota tena yale mapisi, natoa rizla na nyonga.
Mm. Nanyonga. Mm.
Manisefu. Nakuja kushtuka saa 10 namsikia mwazini wa kwanza ule Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajiuliza mimi si nilipika ugali, ule ugali niliula. Sasa najiuliza niliula ule ugali? Ndo naamka naenda pale juu ya ile meza na ukuta ule ugali upo.
Mm.
Yaani badala ile upoe kidogo, sasa umepoa umekuwa baridi.
Mm.
Yaani baridi baridi. Sasa tunajua unga bwana, kichwa kimeshakuwa na crack.
Mm.
Nikapasha tu mboga ile, nikapasha mboga, nikapasha mboga, mboga ikapata moto, nikavuta nikaweka chini. Ugali wa baridi kinoma noma Babu Sefu. Nasema huu utapashwa na mchuzi huu.
Tumbo.
Basi nakata kingi. Chombe kwenye mchuzi napeleka. Na Sefu sikukwambia nilimaliza wote ule ugali, kwa sababu mchana ule wote mimi sijakula kitu.
Okula.
Yaani mimi navuta unga, nikishavuta unga navuta unga, navuta unga, labda nimekunywa, mimi sijakula kitu chochote. Basi ile usiku hivyo nilipokuja kushtuka sasa, kumbe ndo nasikia njaa kinoma. Naona kama ule ugali nimeula, mimi nitakuwaje nisikie njaa? Hebu niangalie, naangalia pale juu ya meza, ule ugali uko vile vile na mboga ile. Ndio nilipopasha moto sasa, nikaugonga vile vile wa baridi Manisefu. Kama mimi Manisefu namshukuru Mungu rafiki yangu, tumbo langu naona kama lina four wheel.
Lina
Manake naona lina four wheel, manake ni
tumbo la foili tena.
manake kuumwa umwa sijui na tumbo sijui chakula kiko vipi.
Eh.
Nishakula sana vyakula vya ajabu.
Kwa hiyo lakata mbuga yani.
Yaani linakata mbuga linakanyaga tu.
Mm.
Yaani tumbo langu mimi halina cha kuchagua Babu Sefu.
Lina foil drive hiyo sio?
Wengine atakwambia mimi nina ngiri sijui sili hichi sili hichi, lakini tumbo langu mimi Babu Sefu naweza nikakitoa kitu kwenye friji cha baridi.
Haram jiwe tu.
Nakiweka ajiwe hali tumbo litakula jiwe
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
bwana. Lakini lina four wheel Babu Sefu, manake sichagui.
Nyama yote au?
Nyama pia sini.
Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu moja, anakwambia yeye kwake haram jiwe tu. Yeye alikuwa kule shambani wangu Kisarawe kule. Alikuwa anakula mpaka nyani yani. Nyani anawatafuna barabara. Anakwambia kwake haram jiwe tu. Kwa sababu jiwe Makonde anakwambia jiwe alichemshiki.
Makonde nini? Na chuma
Anakwambia haram jiwe.
Vyote napeleka.
Vyote anapeleka yani.
Sisi tumezaliwa kwenye mila za Kiislamu Babu Sefu.
Aha.
Nakuja kushtuka ile muda nasema hai mimi nakanyaga, nikakanyaga kila kitu pale. Nikasema hii midai mwezi wa kwanza huu. Hiyo Manisefu natinga hiyo usiku mzima.
Mm.
Hiyo inaenda siku ya pili Babu Sefu navuta ule unga mwingi. Sio masia?
Dozi si unayo ndani ulikuwa ushanunua nyingi ya
Mnaambiwa cha 10, yani ni gramu 10 ziko sehemu.
moja.
Sasa ilikuwa ile kila siku mimi naweza nikavuta ni yani gramu kasoro.
Mm.
Gramu kasoro.
Kasoro.
Yaani na maana nikipiga yani siku nikaenda kama siku 7 hivi ile gramu ile cha 10 kile kikawa kimebakia kipisi tu Mwalimu Sefu yani.
Kijipisi yani.
Yaani hiyo wiki nzima hiyo ilikuwa hivyo, lakini saa akili ikawa inanituma hapa Ijumaa hapa lazima niende Woodstock kwa kina Bunju na Buju, nikawacheki ule mpango wao iko vipi, nini kinachoendelea.
Vipi na gari vipi?
Gari sasa ilibakia kwa Kunjani, ndo mpango wa gari kabaki na wewe.
Gari
Alafu Kunjani alikuwa sio mtu wa kuvuta unga, yavuti unga mjomba.
unga.
Yaani smart tu anakunywa kunywa wapenzi nini basi.
Mm.
Umeona Babu Sefu.
Basi ilipofika Ijumaa nilitoka nduki mwenyewe. Sikumwambia Mr. Lee hiyo. Yaani asubuhi tu ile Ijumaa sikumwambia.
Nakuambia
Alhamisi ile tumerudi kutoka kule Blue Down, sikumwambia mi asubuhi tu. Nimetoka kama naenda zangu kuswali. Na kweli nilikwenda mpaka msikitini, nikaswali nini, nikatulia pale msikitini kungoja kupambazuke.
ukucha.
Kulipopambazuka tu mimi sikurudi home, naambiwa mkona. Sababu bahati nzuri nilipotoka mle home nilitoka na peja ile. Maanake sometime pia naiacha. Nitoka na peja ile alafu nakuwa napenda kuiweka kwenye kidude chake cha chaji. Nikiji naiacha pale. Basi naweza nikaiacha hata wiki. Ikijaa pale yenyewe najipiga off. Sasa ile Ijumaa nilipotoka ile asubuhi asubuhi ile nikachukua ile peja ile nikatia mfukoni. Nikasema sasa Mr. Lee atanitafuta kwenye peja, akinitafuta na mimi nitamjibu.
Tafuta kwa peja. Tamjibu.
Kweli kutoka msikitini tu mimi nikapanda gari mpaka Woodstock. Kenda Woodstock kule namkuta yule ndugu yangu Kunjani ile Jumamosi sasa asubuhi.
Mm.
Ijumaa ile asubuhi, kumbe ile Alhamisi yeye kashinda huko Blue Bananas huko yani.
Mm.
Anakunywa tu na watoto wa Kikaladi huko. Yaani karudi pale pia naye karudi ile asubuhi asubuhi ndo karudi.
Karudi.
Naenda pale namkuta yeye yuko hoi kalala sio ndani.
Mm. Mm. Mm.
Na rafiki zake kama wawili wa Kikaladi nao pia wako nao na wapenzi wao.
Ako nao.
Nagonga go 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 go. VJ wanauliza wale makaladi. Nikamwambia Ras Kajole. We don't know Ras Kajole. Kumbe Kunjani sasa ile kulala kashasikia. Akaambia, hey, it's my brothers, open the door.
Shasikia.
Yule mtoto wa kike akaja akafungua ule mlango babe.
Mm.
Naingia ndani.
Mm.
Mani Kajole vipi? Naambia poa. Ah, bwana, jana yote Alhamisi mpaka leo Ijumaa.
Mm.
Yani ndo saa hizi ndugu yangu nimetoka Blue Banana huko nimejirusha ile mbaya.
Mm.
Vipi? Vipi ile mipango yetu ya gari? Ambia gari ushanunua Mani Kajole si.
Mm.
Ushanunuliwa gari bwana. Nenda hapo mtaa wa nyuma hapo utakwenda kuiona Ford.
Mm.
Nikamwambia poa, kama ushanunua ipo, unaambia nende mtaa nyuma nini si uhakika.
Mm.
Nikamwambia mambo mengine yanaenda vipi sio kuhusu zagazaga nyingine. Anambia Mani Kajole zagazaga zote si tushazitoa sio. Zote ziko kwa nyingine ziko kwa wapopo, nyingine tumempa nini Muethiopia mmoja sio, lakini hela si hatujachukua Mani Kajole. Tumeona sisi sky hapa kutokana jumba lenyewe ili siwajua lilivyo. Mara wazee wanaingia si bwana.
Naingia.
Nikamwambia poa kama hivyo. Mambo mengine anasemaje lakini poa ndugu yangu. Bwana unanihakikishia kwamba hela haijachukuliwa. Wa Ethiopia hawajatoa hela.
Mm.
Anaambia wa Ethiopia hawajatoa hela na hela haiwezi kutolewa mpaka niwepo mimi, Bunju, au sio bwana, na Buji.
Mm.
Yaani tuwepo watu watatu. Nikamwambia poa basi. Mimi bwana narudi zangu si.
Mm.
Poa Mani Kajole warudi wapi? Naambia mimi narudi zangu Rylands. Mani Kajole Ijumaa hii unarudi Rylands vipi? Kaa hapa hapa bwana, kichaa wangu bwana, utarudi jioni sio?
Mm.
Mimi kutokana na huko nilikotoka Manisefu sijalala ile Alhamisi navuta huu.
Navuta unga.
Ikabidi pale chini kuna kapeti pale. Ikabidi nikaenda nikachukua mto kule nikauweka chini pale nikalala. Nikuja kushtuka saa 7 mchana. Ndo nashtuka.
Nashtuka.
Saa 7. Alafu hapo nashtuka hiyo saa 7 sasa. Mdudu wa unga keshaanza kugonga kupiga hodi mlangoni.
Gonga. Mm.
Namsikia kwa mbali.
Mm.
Najua mdudu wa unga wa Msefu unamsikia vipi akianza kuja rosto?
Mm. Mm.
Unaanza kusikia ile joto la mwili, joto la mwili kwanza linapanda yani.
Viunga au? Mm.
Unaona kama unajiwa na homa fulani.
Fulani.
Nikashtuka huu unga. Ndo nikashtuka.
Mm.
Kushtuka nikazama kwenye soksi yangu. Nimebakisha kijipinchi kidogo. Kile kile kipinchi Babu Sefu nikaanza kupiga bati pale pale chini.
Piga bati sana, piga bati yani mpaka najisikia niko fresh ile saa 7.
Mm.
Anikunja ananiambia bwana, inakuwaje tukamtembelee Bunju kule kwenye kule kambini Filipi? Nikamwambia da, kama ikiwezekana tukamtembelee Bunju. Ambia hapa tunapita hapa, tunatoka hapa Manikadiole, au sio bwana, tunapita Wine Begi, tunaondoka labda na Buju au na Azizi.
Mm. Mm. Mm.
Tukitoka pale si twenda zetu Filipi.
Mm.
Nikamwambia poa, kicha wangu twenzetu. Watu tukatoka hiyo. Watu tukapita Wine Begi, mara tukamkuta Buju hayupo, yuko Azizi.
Mm.
Tukatoka naye Azizi mpaka Filipi.
Na gari hiyo.
Na ile ile gari Ford ile.
Mm.
Mpaka Filipi huko. Anaendesha yeye Kunjani.